Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Hatimaye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amemshambulia vikali yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake ambayo alisema kwamba Kenya ni kama taifa ama Kenya ni kampuni ya mtu ambapo wale ambao wako na hisa nyingi sana hao ndio watapata faida kubwa. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza hii leo alipokuwa eneo la Kilifi ambapo aliweza kuongoza Wakenya ama wafuasi wa Azimio la Umoja kwenye mkutano ambao ulifanyika Kilifi wa kuweza kushinikiza serikali ama kuweza kuwashinikiza Wakenya kuandaa maandamano ya kuweza kumtoa Rais William Ruto mamlakani. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba lazima maandamano yataendelea, huku akimkosoa vikali naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba matamshi yake Rigathi Gachagua ni ishara kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ambayo iko na upendeleo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake naibu kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kwamba serikali ya Rais William Ruto ni serikali ambayo iko na upendeleo wa kikabila, akisema kwamba imeweza kuwateua wale ambao wako na ama wale ambao walikuwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza ndio wameweza kupewa nyadhifa kubwa kubwa serikalini. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hiyo? Nipe maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.